Watu wamekuja kuongea sana, wanasema huyu kocha tozi, huyu kocha namna gani, lakini pia ukiacha pia hilo swala la mmeifuatilia historia kwa undani kuhusiana na huyu kocha na mmejiaminisha kweli anaweza kaitoa Simba hapa ilipo kuipeleka nafasi nyingine, maana tayari Young Africans wamejionyesha kuwa kuleta upinzani mkubwa kwenye soko.
Low battery.
Mimi nataka niwaambie Watanzania na wanachama wote ili waje kuelewa.
Please charge.
Uongozi si watu ambao wa kubabaisha. Unajua mpaka uongozi umekaa chini ukatafakari, huyu mtu anatufaa. Hiyo Simba ni timu kubwa, eh? Ni klabu kubwa, ni klabu ambayo inafahamika, ni klabu ambayo ina maendeleo makubwa sana barani Afrika, nje na ndani. Au mimi wala mtu ambaye anaosema hapa kocha yule ana vieleni, ana tattoo, sijui msela, sijui nini. Maisha yani hamna maisha, kila mtu ana programu zake za maisha, kila mtu, hata wewe au mimi na nani mwingine unaweza kukuta hivi imagine, angalia hata mtu mwingine unaweza kukuta mtu msanii mkubwa lakini ana tattoo, hana eleni, ana na mwingine msanii mkubwa lakini ana eleni, ana tattoo. Lakini hivi vitu watu wasiviangalie, waangalie nini ambacho anakuja kuja kukifanya, nini yale malengo ya Simba yanaweza yakatimia. Unajua Watanzania hayakosekani maneno. Kwa hiyo watu wengi wameongea mengi sana, lakini uongozi uko sahihi na uongozi ni watu ambao wanajitambua. Sisi hatuangalii ana vieleni wala tatua nini. Sisi tunachoangalia sisi focus yetu na mipango yetu ya msimu huu iweze kutimia. Kwa hiyo mimi na imani tu tumpe tu wana Simba wote, wanachama wote kwa ujumla na matawi, tumpe ushirikiano, tuwe naye bega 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 kwa bega, au hawe mstari wa mbele, lengo tutimize yale malengo yetu. Maneno mengine ya propaganda anayozungumza ni mambo ya Simba na Yanga, lazima vitu viwepo, lakini ni mtu sahihi, ni mtu bora, na mimi na imani ndio Simba itafika kwenye ahadi ambayo ya mwaka huu wanaitaka.
Japo ndio hawakubeba kombe, lakini imekuwa na matokeo makubwa kimataifa na ndani pia. Hata kuchukua nafasi ya pili pia ni mfumo na falsafa za mwalimu zilifanya kazi. Unadhani ni falsafa zipi msimu huu kwa kocha mpya zinaweza zikabadilika, ambazo una wasiwasi zinaweza zikabadilika na zikaleta mabadiliko hasi au chanya kwa Simba?
Unajua tukikaa tukiangalia Selemani Matola ni amekaa pale kwa muda mrefu sana. Ni kocha ambaye kwanza akapita na makocha wengi sana kaishi nao. Lengo na mazumuni tuwe na mpira mzuri, mpira safi, tuwe na mbinu. Ukiangalia ule kocha ana mbinu. Hata ile mechi ya Gaborone tumeiona ya nyumbani Taifa. Mechi ilikuwa tough na mechi ilikuwa ngumu. Vijana walikuwa wanacheza na wanakaba. Na hizo ndio target ambayo Simba wanataka. Sababu watakaa chini na Matola watakuwa wanashauriana kuhusu mipango. Timu inacheza, timu inakaba. Lakini kocha ni mzuri kwenye kukaba zaidi hata kucheza. Sababu nimeona ile timu ya Gaborone ilivyokuwa inafunguka na kucheza vizuri. Na ile mechi wewe mwenyewe hakuna mtu asiyoiona. Mechi kwa Simba ilikuwa tough, na mechi ilikuwa ngumu. Ilikuwa mtu yote anaweza akawaini akang'oka pale. Lakini kwa hiyo ni kocha ambaye mwenye mbinu anaonekana. Ndio maana hata uongozi umeona huyu kocha ana kitu anacho cha ziada ambacho anaweza akakaa na Matola wakawa wanashauriana na kupanga mipango. Sababu gani? Pale ambapo anapoona bana hivi hivi hili jambo liweze kwenda, lazima hii timu iende hivi, timu iende hivi. Na Matola msikivu, Matola muelewa.
Low battery.
Matola amekaa na makocha wengi barani Afrika, wengi sana pale.
Please charge.
Wanakuja wanaondoka na mwacha kuja wanakuja wanaondoka. Kwa hiyo ana ile option kubwa, ana ile experience kubwa nayo ya kuelewa. Kwa hiyo mimi nasema kuna kitu ambacho kipo ambacho wanasimba watakiona. Tumpe nafasi na tumpe muda. Mechi sasa hivi kidogo zimesimama na imani mipango inafanyika kwenye mazoezi. Ule ubora na wa Simba ambao juzi wenyewe mmeuona kwenye mechi na Mungo. Simba ile ya mpira mwingi, pasi nyingi, mpira bora, mpira safi, kila mtu alifurahia. Kwa hiyo kama kaja kocha wangu mwingine huyu, watakuwa wanaelekezana ili uwe zaidi zaidi ya pale. Na lengo na mazumuni kwenye mashindano ya klabu bingwa yanatakiwa mbinu na falsafa hiyo kubwa yale, sababu unakutana na timu bora barani Afrika, lazima uwe na mbinu na uwe na mipango. Sawa, bila kuwa na mbinu na mipango kwenye klabu bingwa utaweza.
Low battery. Please charge.
Unakutana na Mwarabu, unakutana na mtu kutoka wapi huko Ghana wapi, timu ambazo zina uzoefu, zina mbinu nyingi. Kwa Kwa hiyo Simba imeona kocha na mbinu, na mimi naamini tu tuwe na subira na tuwe na utulivu, mabadiliko makubwa ya Simba yatakuja pale tutayaona.